Mbele ni kwamba wachomaji makaa na wanabiashara wa bidhaa zake eneo la Isiolo wanasema wako tayari kuacha desturi hii inayoharibu misitu na kusababisha athari mbaya kwa mazingira. Wanabiashara hawa ambao wamefanya shughuli hii kwa makumi ya miaka wamefichua kuwa wanahitaji kupigwa jeki ili wakumbatie njia mbadala za kutega uchumi ambazo hazina athari hasi kwa mazingira. Baadhi yao wanaomba serikali itumie fedha ambazo zimetengwa kwa juhudi za kuhifadhi mazingira ili kuwawezesha kuanza biashara za kawi safi zinazotunza mazingira.
So pale kwa packaging tunaweza chukua tu.
Tungeomba tungepata tu kazi ene bila hii makaa enyewe tungefurahia sana. Si mzuri upatiwe pesa cash uambiwe ni hiyo uwezi nini, lakini kama uko na experience uambiwe fanya hii na uko na ile experience, unajua unaweza focus hata ukiachiwa kwa barabara, obviously utaenda na hiyo nini na hiyo njia na itakusaidia.
Si ni wamama, na saa zingine unapenda hata kuweka hata kucha hauwezi weka. Saa zingine kuna miti inakuharibu mkono, hata ukipanguza mtoto analia, anasema unamgwaruza. So sasa inatuharibu hata sisi by the way. Si ati tunafurahia.
Unakuta pikipiki moja inabeba gunia tatu ya 90 ya makaa, na pikipiki moja inaenda kama trip 4 5 within a day. Hiyo ni kichaka kiasi ina.